Russia itachukua hatua za kulipiza kisasi ikiwa Umoja wa Ulaya EU utaamua kusimamisha visa vyake kwa Russia kujibu mashambulizi ya Moscow nchini Ukraine. Kremlin imeonya leo Jumanne Agosti 30. Limeripoti shirika la habari la AFP. Onyo hili linakuja wakati baadhi ya nchi zinataka kupiga marufuku watalii wa Russia kuingia katika nchi wanachama Umoja wa Ulaya, huku zingine zikipendelea hatua ya mfano zaidi kama vile kusimamishwa kwa makubaliano ya kutoa visa kwa baadhi ya wa Russia. Mjadala huu utakuwa kiini cha mazungumzo kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama Umoja wa Ulaya wanaokutana Jumanne na Jumatano mjini Prague. Tunajua kuna maoni tofauti kati ya nchi za wanachama wa Umoja wa Ulaya. Tutafuatilia kwa karibu. Huu ni uamuzi mzito sana ambao unaweza kuchukuliwa dhidi ya raia wetu, na uamuzi kama huo hauwezi kupita bila jibu. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema, katika kujibu itabidi tuhakikishe kwamba tunatumikia vyema maslahi yetu na kulinda maslahi ya wananchi wetu. Bado hatujui ni hatua gani Umoja wa Ulaya utachukua. Ameongeza. Nchi za Ulaya tayari zimewekea Russia seti kadhaa za vikwazo vya kiuchumi ili kuiadhibu Moscow kwa kuishambulia Ukraine. Kuhusiana na visa, marufuku ya jumla inayolenga wa Russia inaonekana kuwa haiwezekani. Kwa kukosekana kwa makubaliano juu ya hatua hii iliyopendekezwa na Rais wa Ukraine Zelensky.